Nairo and Kenya, Nairobi, Kenya at large. Mko aje? It's yet another week we get to meet and share with you a moment of good times and vibing. I'll be your host for today, Milka Wambui, and I'm so excited to be back here again to serve you sizzling hot tea like it happened during the week. And by the way, last week a lot happened. I hope if you have not subscribed until now, subscribe, subscribe, subscribe. And if you're a returning subscriber, we can thank you now for always coming back to watch our content. Engage, interact, and like, comment, share, tell a friend, tell a friend with our content. We thank you and thank you and thank you. I'll be your host for today, Milka Wambui, aka BOBO Actress. I welcome you all to our show. Ta-da! Ta-da!
Sabalheri malalheri na mko vipi? Kwa majina anaitwa Macharia na wasalimu salmini, karibuni kwenye Bobo Actress Show. Leo ni Juma. Thursday inaitwaje?
Usiniulize mambo ya Juma. Hiyo mambo ya Kiswahili umetoa wapi?
Ah, kwani nyinyi hamjui? Nitawapa udaku hapo mbele. Karibuni sana.
Karibuni wapi? Kiswahili ni umekuwa muhenga.
Karibu Bobo Actress Show. Kwani kunsemwaje?
Nani ama leo tunafanya show na Kiswahili kisanifu.
Ah, mi Kiswahili cha kutiririka.
Na next time tutafanya show na Kiswahili sanifu, tuta challenge tuone. Tuone. Hiyo Kiswahili unataka kuongea next show.
Na Kimanya.
Kimanya utakimenyea na huko. Anyway guys, how have you been? How have you been? Umekuwa wapi?
Mimi niko poa, nilikuwa Mombasa.
Aya, ulikuwa Mombasa wote.
Ndo maana nazungumza hivi.
Well, Kiroboto wewe vipi? Guys, apparently anaitwa Kiroboto.
Kwa Mombasa nikaogelea maji ya chumvi, ngawa mweupe kidogo.
Ukawa mweupe ama mweusi tititi?
Mweupe kidogo ngachomwa na jua ya bara la Wahindi.
Ulikunywa madafu. By the way, Indian Ocean unajua inaitwa Bara la Hindi.
Bara la Hindi.
Bara. Ni vile nimesema?
Bara
Bala.
la Hindi.
Bara la Hindi. Hindi si Hindi.
Hindi.
Hindi wa Hindi. Oh God. So you had a good time?
I've had a good time, nimeona wazungu. Kumbe watu ni warembo.
Na ulikuwa na mpoa ama ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu.
What was the trip about?
Kuona tu Kenya. Unajua sijaienda. By the way, it was my first time in Mombasa.
But then ni vibaya sana. Your first time at na uko na hiyo miaka yote.
I've never been there. I'm 35.
Like na Kenya haiko ati mahali you have now to have passports una travel.
Hata uombe ruhusa kuenda.
Iko part of Kenya. Guys, it's always good to go mtembee. Afu na watu unajua niliona na post pia mimi nilikuwa Mombasa guys. And then watu wanaona ni kitu kubwa kwenda coast. Guys, normalize going to coast.
Na ni country tu.
Coast is part of our country. If sasa ningetoka hapa niende Turkana, hakuna mtu angekea. Hakuna, nobody would have cared. Ati na post, oh, Turkana cruising nicely. Lake Turkana. But the moment nilipost Indian Ocean, sijui it's now becoming, oh, Bobo ame travel. Bobo is now travel. Wow, hiyo hata sija travel.
Nilipanda treni SGR.
SGR. Mwanangu. Kiroboto wewe.
Mashallah.
You guys, mtravel Mombasa ni part of Kenya. Na sio ati mahali ni kama Dubai, outside the country. It's your country, explore. Ulipo bure na Mungu. Unajua tourists, they pay so much money to be here.
Na wewe ni 1500.
Hata kiamua kae huku wana per month lazima alipie passport, arenew passport yake. Do you know that?
Imagine.
Tourist.
Na wewe ni iko hapa kwenyu.
Na iko tu hapa, eh? But anyway, umerudi huko, unajua utarudi huko, dhani siku ya kurudi itafika.
Ah, manze nitarudi huko tena. Lazima nirudi lakini sehemu nyingine.
Utarudi huko tena? Sehemu nyingine.
Pirates Beach huko lazima niende.
Kwani tulikuwa wapi?
Tulikuwa Diani.
Diani. Bado hatujaenda Malindi.
Pirates Beach iko pande nyingine ya Mombasa.
Pande nyingine ya Mombasa. Na Ukunda, oh, tulikuwa Diani Ukunda. Kuna mambo mingi Mombasa, kuna mahali kwingi. You know what, it's a county. Anyway guys, we are excited to have you today. And yeah, today we are the two of us due to avoidable circumstances, but we will give you a show and we are going to serve you the news.
A show and a half.
Yeah, so last week was tough for Kenyans. It was tough for all of us Kenyans. A lot happened. And today tuna highlight everything that happened during, after, and later, right?
True.
What happened during last week. So we start directly from Masha. Tuanze na what happened during the week.
Yo, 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 we are starting here with me, Manze, Manze. I've been told I'm the one. So number one was the announcement of Raila Odinga's death. Wenye tuliannouncewa, mimi nilishtuka. Wenye ili announce, unajua hata kwanza nilifungua hivi Simu Nairobi Gossip, that is the first thing I saw. Ati former prime, niko zile za si you were told juzi is fine and is ameongea na mtu akamwambia ako sawa. Kwa zile za what? And then after 2 hours Kenya mzima ikasimama. Wewe ilikupata ukiwa wapi?
Ikasimama why? After 2 hours mbona unasema ilisimama?
See, everybody was going to Kasarani.
Oh. So mimi news zilinipata nikiwa TikTok live. So guys, as Kenyans, we lost our former prime minister, our beloved, our patriot, our hero, our legend, our one and only, our one of one, hata huyo sijui tumuite aje, our Superman, our Batman, our Hulk,
Our Spider-Man.
our everything, our, yani hakutai kuwa na mwingine kama yeye. Yani ni yeye tu, ni yeye tu alikuwa, hakuna mwingine anaweza kuwa kama yeye. We lost our former prime minister Raila Odinga. It is so hurting. It is so devastating. It is a heartbreaking news and it's a very bad news to receive. So as Kenyans, we lost him. Na mimi nilipata hizo news nilikuwa TikTok and I was like, I was shocked. I was really shocked.
Hadi watu walifunga biashara tao.
Walifunga. Yeah, walifunga. Why were you shocked? Why do you think Kenyans got shocked?
Yaani ni mtu huwezi expect ati amekufa.
Why?
Okay, well, people die, but how? Mtu juzi amekuwa hapa kitu kwa nini akiongea hapa sijui ni pama ni wapi. The next minute hayuko azi. Kuna watu tu hafai kukufa tu hivi hivi.
Kuna watu hawafai kukufa. Me, I feel like Kenyans got shocked, including me, because Raila amekuwa a hero. Unajua, amekuwa mtu mwenye naweza sema kucheat death. Like alikuwa anakaa immortal. Regardless mtu alikuwa amepitia mashida, so ye kukufa ilikuwa like so he can die.
Manze.
Like people don't want to accept. People knew he cannot die. Like hawezi kufa hivyo.
He will always be there.
Yeah, he'll always be there because this is a guy mwenye ame survive more than life threatening situations, especially in political field. So alituaga, and then social media ilikuwa ina follow with a lot of videos akiwa, sijui kama uliziona, akiwa India akitembea na akitembea akishukishwa kwa ambulance venye alifikishwa akiwa hali mahututi.
Akitembea, akishukishwa kwa ambulance, akipigwa CPR.
Yani when you are watching those videos it is so heartbreaking. Yani ni ndio inakuhit, yani unasikia tu we, yani unasikia kitu tu yenye si mzuri.
Raila.
Mi niliona if kama hiyo video ya a few minutes venye alikuwa akitembea, yani tu anatembea vizuri, yani death hata huwezi elewa. Alikuwa tu anatembea vizuri, then ati akakufa after that ametembea. So we really condole with the nation of Kenya. Rest in peace our prime minister, our one and only, our beloved. Yani hata sijui niseme aje, wewe unaweza sema nini?
Imagine ati utakuwa unakaa hivi Raila yu. Yaani I make sense.
It didn't even me right now naweza sema sija accept.
I make sense.
Me sija, I think sija accept. Me I think amefika tu mahali atakuja. Because it is him, ni Raila. Angefaa it was so soon.
Hey.
Hata kama ni 80 years, it was so soon. Are you getting? It was so soon. Alafu pia unajua hakuwa amezeeka ati ile design.
Ati haizi tembea. Sasa alikuwa anafanya hadi anaenda kwa rallies nini.
Hadi niliona the last time nilimwona kwa public alikuwa anapea Harambee Star pesa. So I feel like it was so soon. I feel like Mungu tu angetuachia yeye a few more years because huu ni msee na a lot of political knowledge that he needed to still pass on to a lot of people. Yani ni mtu I just admire him as a political leader, as a unaona hiyo position alikuwa nayo kwa country ya kuwa opposition leader. Mimi nakwanga nimelearn a lot of things from him. Hiyo, but what do you learn from the life of him?
Odinga, usiwahi give up.
Persistence.
Go getter. Alikuwa akitaka kitu anasema msitumie hii kampuni ya simu, the following day itumiki. Go getter.
Go getter. What about if alikuwa na run for presidency without giving up?
Yeah, ndo hiyo. Anguka enda tena. But angeipata.
Round hii angepata.
Ai, angepata.
Kwa sababu this guy hata nilifeel, unajua we only came watu wenye walizaliwa, alikuwa ameshikwa siku gani na Moi?
Ai, kitambo.
Wale watu walizaliwa around 99 Hapa penye waliweza kuleta multipartyism ama ililetwa lini? They don't know the price he had to pay for that. Wenye walikuja kama sahii wale watoto tutazaa wenye hawajapata Raila, do you know they won't know how big, how great, how important he was. They won't know anything. Are you getting? So watu wenye walikuja wakapata ameshaishi hiyo story ya Moi yenye alikuwa ameshikwa, sijui amekuwa wapi. Mi najua niliona juzi kwa TV and I'm like, this guy has been through all this.
Nikapitia.
And I even was getting shocked. To a point like this guy angekuwa tu president, and he was truly loved by Kenyans, and we are feeling so sorry we lost him. And then to the Luo nation, I know this was a great leader. Kwanza alikuwa leader, yes, wetu wa Kenya, but juu alikuwa ametoka hiyo place, alikuwa anawakilisha vizuri ile 100%. Najua kwanza how iliwa hit na walisikia, this is upon us, because immediately niliona walienda kwa Nation Media ati hadi mwingine.
Hadi mwingine alikuwa anatembea kwa street akisema, "Ah, Raila hawezi kufa." Ah, uongo.
Yeah, because this guy has been through so much to just die. Hajakuwa akikufa hizo times zote, hajakuwa akikufa hizo challenges zote amepitia za life, hajakuwa akikufa. But sahi and Raila, you went so soon. You still had more time to do more things to do, more wisdom to share, more people to fight for, a generation to yani ulikuwa tu na more things to do. That was so soon, but tunasemaje, ni mipango ya Mungu, and Mungu akisema amesema ama. And may you rest in peace.
Ni life, manze.
Aki our Raila Odinga, our prime minister, rest in peace kabisa. May you rest in peace. And that shocked us and it was so untimely. Rest in peace. So guys, on to our next story. Following the death of Raila Odinga, our former prime minister, a lot of things happened during that time, and it's so unfortunate. The most recent one was the Nyeri governor going ahead and being happy for Raila's death because of some political greediness and political status ya kusema ati, oh, he's glad God brought that thing for Raila death, ndio sijui they re-strategize as Mount Kenya because Mount Kenya was to be thrown out. Mambo tu mingi that wasn't making sense. Eh? As Bobo actress, we condemn such actions because it is so wrong. It is so wrong to talk and to celebrate someone's demise, knowing very well huyo mtu hata kama hakuwa anamaanisha kwako, he meant so much more to many other people. And then you come, death is not something to celebrate. Do you know how much grief death comes with? And for you to just say ati it was good of him to die because it was God plans, because all you care about is your political status and the way Mount Kenya will be strategized. Who are you to strategize Mount Kenya? Do you know who are you? Hebu ongea nao mashabiki, because mimi mtu kama huyo anafaa afanyiwe nini? Because mimi nimekasirika.
Mimi nitaambia tu watu, next time let's choose people who have this learned people.
Learned people.
Unajua wisdom haikuji na masomo. Wisdom inakuja na akili. Mbona hata kama mlikuwa msikizani, mbona useme hivyo? Si kila mtu, huyo pia
And then in the name of politics. Hii politics ni nini? You are glorifying too much at the expense of someone's death.
alikuwa nadhani hatajulikana. Siku hizi unafanya kitu, kuna mtu mahali tu ako, hata utamuona.
Anakurecord.
Utajishtukia tu. Alafu the following day anaenda kuresign as the chairman of the party.
Yeah, aliresign.
Kama hukufanya kitu mbaya, mbona uliresign?
Si ni pressure? Ama unadhani hiyo kitu ikumpea pressure?
Akwende huko.
Nyinyi kama governors, do you think unaweza taka kuruliwa na mtu ana celebrate your death? Huyo si unajua ni mtu anangoja mkufe nyinyi wote hata kama magavana.
Lakini Wakenya walimchangamkia. Uliona walikuwa wanamweka kando ya ile picha ya Wrong Turn. Ushaona Wrong Turn? Unajua ako na smile ingine funny, so Wakenya walikuwa wanamweka.
Walimweka kwa picha wrong turn.
Kwa hiyo picha uliona? Alafu smile zao zinafanana.
I didn't see. Hebu director utaniwekea. Kenyans don't joke with Kenyans. Lakini it is so wrong. You are a leader. Usimame mbele ya watu wao wenye unaongoza, unaanza kuongea vitu kama hizo ukisema, na ingekuwa ni wewe umekufa. Do you know even you can just die.
Watoto wako wasikie mtu akisema hivyo.
Na hiyo Mount Kenya unatetea sana, hata ikuwe hautaweza kushughulikia juu utakuwa umekufa. But unajua, let's be sensitive, eh? Na so far he has not even apologized. Ama he has apologized.
Ati alikuwa anasema remarks zake zilikuwa misunderstood.
Misunderstood and something we are hearing. Alisema ati unajua
Na Kikuyu.
kwanza hiyo mambo ya Ukikuyu na utribe itawatoka lini? This Old people wenye wako kwa government, unajua they live in a backward mind. Mi kwanza sitakangi kusikia mtu analeta tribalism mahali anasimama and the first thing inatoka kwa mdomo yake ni sisi watu wa Mount Kenya. Hiyo inatokea wapi? What happened to sisi wa Kenya? Tunafaa tukae hivi. Hiyo inatokea wapi? Huyo governor anafaa ende akae chini, ajiulize yeye kama kiongozi, is he proud of himself even by the way he thinks? Zile vitu bado hajaambia watu, is he even ready to talk about them? Kwa sababu mimi siwezi mahali niongozwe. Hadi watu wa Nyeri wananikasirisha sana. Wangekuwa wamesha toka nje kucondemn na waseme waseme wataki that kind of governor, hao wakuchagua mtu kama huyo.
Wangemuimpeach hata. But niliona nikaa kuna MCAs wameenda ku table motion of impeachment na akicheza ataenda.
Mi kama ni watu wa Nyeri natokea kwa sababu that's not the example of a leader you want. A leader who celebrates death of other people because ati sio wa Kikuyu, because kichwa yake imejaa tribalism. It is so wrong in 2025. It is so wrong tukikumbuka vile tribalism ilitufanyia 2007, and we are a nation trying to heal from that and fighting from not going back to such a place. It is so wrong. So watu wa Nyeri, you have to think, you have to come out, you have to do something, you have to hold him accountable because it is so wrong. Even ndivyo pia nyinyi mtakufa juu kosa kumpea kura, a celebrate. Aanze kusema I am so happy, hata walikuwa wamepanga hawatanipea kura, waeke my opponent, but I am so happy kumeenda hivyo.
Kiwa nakaa hata akashindwa anaweza ongea mbaya, mnanitoa lakini niko na pesa. Kiwa nakaa kuongea mbaya.
Yeah, it is so wrong. Those statements si tulijisikilia, mimi naweza sema alisema ati watu wa Mount Kenya walikuwa sijui warushwe nje 2027. So naye Mungu akaleta mipango yake mzuri, akachukua Honorable Raila. Ati sasa hiyo mpango alikuwa nayo imeenda chini, so wanafaa wa ati sasa hawatarushwa nje, plan B.
Plan B.
This is so wrong to even think about something like that in such a situation mahali hakuna Mkenya hakumourn Raila, whether ni Mkikuyu, whether wewe ni wa Eldoret.
Manzi.
Hata Eldoret walikuwa wametokea huko sana, niliwaona hiyo siku ikitangazwa.
Na sasa ni watu pia walikuwa na muongelelea vibaya, but
Yeah. Unajua at the end of it all sisi tunakwanga wa Kenya, but hii political division in tunaletiango hii hit inakuwa mingi.
inaitangwa divide and conquer.
Divide and conquer hiyo nini. And even to think watu wote wenye walienda kumzika these politicians, si ni watu wamekuwa rivals na wao kwa nini? So it's not usually that serious venye huyu anataka kuweka vitu anaziweka. It is so wrong and we condemn such acts. Mimi, I cannot imagine me sitting here and I'm talking such kind of things, doing very well, I am leading such a very big company by my name. Alafu nakaa hapa naanza kusema, oh, Mungu ni mzuri sana. What is ati sasa ukufe mimi na what? Hata I cannot be proud of myself as a human being. How do I say such words? Na mimi mwenyewe pia naweza kufa hata hiyo 2027 nisifike. Ah, Masha, hebu mwambie kitu kingine.
Atusimwambie tutasikia vibaya.
Ah, mwambie, lazima mwambie.
Shame on you.
Shame on those things that you did, and you have to know how utazi take back. You got to know how, because that is a bad behavior. That, kwanza hata niliona ODM, chama cha ODM, they came out to say they don't agree, they are in grief and they don't agree with all that, but it is okay, kulienda hivyo and wakamsamehea, wakasema as Baba would have been here, venye ali, unajua Baba ali lead sana na forgiveness, like always forgive and accept. So wakasema they will do as Baba would have done if he was here. Na Baba hata kutoka kwa uhai, juu watu wengi wamekufa, sijasikia hata Baba as much as ako aggressive, sijasikia amesimama akafurahia ati mtu amekufa, sijawahi sikia.
Akacelebrate ati mtu.
So walisema Edwin Sifuna, anakuanga ni Edwin Sifuna, senator wa Nairobi, alitokea pia akacondemn. It was all sorts of things, but huyo governor Joe, chorea manze, chorea, chorea and chorea, na ujue how you'll take back that.
Hiyo bad. Hiyo bad.
Let's move on.
Tutoke kwa makasiriko.
Yeah.
The next story was the body viewing in Kasarani. Ilikuwa comedy. Ilikuwa view once. Una screenshot na macho ukisonga.
Why you laughing about it? Ilikuwa view once.
Okay, ni hiyo venye watu walikuwa wanapitishwa. Sanduku iko pale, uko hapa.
Kuna video niliona ikitrend, sijui ama director uliona uweke.
Unapita. Ni hiyo.
Ile yenye mtu alikuwa amepita then akarudishwa mbio.
Sasa
Alikuwa amesahau, ulikuwa umemwona?
ulikuwa
Kuna mtu alikuwa amesahau amekuja kuview body. So akapita, akavutwa na huyo soja arudi aone mwili.
sasa sio ndio ilikuwa routine, labda mtu alimuonea huruma. Ulikuwa unapita hivi ukiview once.
Kwani wewe pia hao Wakenya sote walikuwa huko.
Ukiview once, ukisileki hapo kidogo unapigwa kofi hapa.
Mlikuwa mnataka mview sana hata wewe. Na hao Wakenya wote walijaa.
Hata kama nikupitishwa mbio hiyo nayo hapana.
Wewe ulikuwa unataka uview dakika ngapi?
Unajua ulikuwa unapita ukiview ukikimbia. Imagine ukiview mwili ya mtu ukikimbia.
Juu wewe uliona hao watu walikuwa Kasarani.
Wewe unaweza view mwili ya mtu ukikimbia?
Unajua kuview, haujaenda kuview ati sasa you are now taking your time. Kuview, unajua, but goja before uendelee.
Ruto na hawa ministers wengine hao ndo walifanya body viewing.
Goja. What?
Hao wengine walikuwa wanapita tu.
Hakuna. Wachana na minister wengine. Wachana na body viewing. Wewe, what is body viewing to you?
You go there.
What is hiyo ni maana ya body viewing kwako ni nini?
You go there, you stand, you pay your tribute and you walk away.
Body viewing ni kuconfirm huyo msee ako hapo ni yeye.
Lakini hiyo mbio walikuwa wanapita, watu walikuwa wanaona tu nguo ya orange.
Si sasa ukishamuona hivi na unaona huu ni your leader, unataka kuona nini ingine?
Kuna kupita
We
na kuna kupitishwa. Wale walikuwa wanapitishwa
approximately ulikuwa unataka body viewing wapewe dakika ngapi?
2 seconds.
Kwani walikuwa wanapewa ngapi?
1 2 pale ulikuwa unapewa,
Wewe uliona watu walikuwa hiyo Kasarani?
wewe ulikuwa unadhani pale ulikuwa unapewa
Na saa hiyo mwili ndio Raila ametangazwa amekufa. In 2 hours. Aliletwa in 2 hours.
3 4 5 hours.
Ilikuwa in the same same day. Tumetangaziwa, ameletwa, ilikuwa iviwe parliament, ikapigwa bautan.
Pelekwa Kasarani.
Tupatane Kasarani. Hata watu walijaribu kutokea. Hata watu walijaribu kutokea.
Lakini mbona upitisha watu view once? Si ndio hii mwili?
Unataka mview na mko wengi.
Si ndio hii mwili?
Si ilikuwa kuconfirm.
Ulikuwa unapita hivi.
But ilikuwa ndio kuconfirm huyu ni,
Mimi niko sure 90% watu pale waliona tu sanduku. Vile mbio ulikuwa unapita.
ilikuwa kuconfirm.
Unafanya mtu utoroka mvua.
Hapana. I think
Ulikuwa na view ukiwa umeenda kufika mwisho wa sanduku ndio unageuka.
Asha, hiyo ni kuview gani?
Hiyo kitu,
Hapana. Wacha niwaambie guys. And so unfortunate, out of that event, what happened?
people were shot.
Why? What happened?
Ati because ati walikuwa wanataka kuforce their way into the VIP area. Sasa unaanza kushindwa.
What did they want to go and do in the VIP?
Hiyo ni propaganda.
Who?
Issue ni watu wamekuja kumourn and you ask people to shoot into the crowd.
Goja. VIP kulikuwa na kina nani? President alikuwa?
Si ni ama ma minister, ma MP nini.
So they came even them to view, and they know they can view the body bila wananchi somewhere else. So they came to view.
Na sasa mbona mnapeleka Kasarani wananchi waone alafu mnawaua?
So the people wanted to go to the VIP area to view the body from there, ma.
Sanduku haikuwa kwa VIP.
What happened?
Ilikuwa
Walikuwa wanaenda VIP kufanya nini watu?
watu walikuwa wanasema crowd imeanza kuwa aggressive. Wengine wanataka kuona by force nini. Okay, Wakenya tunakuanga vichwa ngumu. Why use guns? Mtu tunamon mazishi unaua watu watatu.
No, watu walikufa hapo kwa hiyo Kasarani na pia Nyayo Stadium.
Mtu alishutiwa kichwa juu because umekuja kumourn.
Kuna mtu alishutiwa kichwa, kuna mama alisuffocate juu ya hizo matear gas na manini. It is so bad that out of that pia kulitokea vifo zingine.
Sasa kuna mtu amezika mtoto wake na alikuwa ameenda, yaani unaenda kumourn mazishi, wewe pia unajua huyu anarudi kuzikwa.
Yeah. It is really bad what happened in Kasarani. And
Alafu wewe mwenye una shoot into the crowd, utumii akili.
unajua this is police and sijui ama wanakuanga wamefunzwa kudeal na violence in a polite way. They just know to go violence for violence. Wakiona unakaa vibaya, they just start shooting anyhowly. And then unaona vile hiyo uwanja ilikuwa open and now this guy is just shooting. Trrr, trrr.
Aya, wangeua watu 100.
I know. It was so bad. It was so bad. Aki Kenyan police. Na sasa watu wameenda kumuona kiongozi wao. And then ilikuwa kama drama, kama movie. Those people were lying down. And then kuna huyu mmoja, sema ni live alikuwa ama nini? Ulimwona akitrend? Kuna shutiwa lakini watu wa Kenya. What was wrong with that guy?
Alafu mtu anaandika caption ati form ni matraining.
Ana Ati form ni matraining.
Watu wako training. Unasikia
Na mwingine aliyasema ati training ni ya Navy. I mean, Navy, why did they say even for na training yangwa?
Navy Seal. Si ku crawl ile ku crawl hivi. Ati form tuko train, unaenda mazishi train, kuomboleza unageuzwa training usikufe.
Unakuwa Navy. Unajua Kenyan police, we condemn that kind of your handling of behavior. Lazima nga muwe watu, yani na wanasikianga lazima wa nini na kuanga shida yao, and then killing people who hata wako innocent. Unajua watu wakwangi armed. Kama hao watu walikuwa Kasarani, they were not armed. Why you fighting at a person who is not armed? Na nini inaitwaje? Ni kama umsee ako armed.
Sasa hizo bullets zote zilikuwa za kuwaste tu, kushoot tu.
Zilikuwa za nini? Alafu hawa ni watu unaweza disperse na tear gas. Eh? Hawa ni watu unaweza disperse na harmless behaviors. Wakiona unachapa mtu mmoja rungu hapo, wao watu hawatajaribu because wataona hutaki ujinga. But now why you Nini shooting, tumia zile zinaitwaje, bullets zile.
Rubber bullet.
Yeah. Kenyan police na mimi hizi kesi IPOA they handle, juu niliona wamechukua bullets zenye zilitolewa kwa hizo vichwa za victims wakapewa. And now IPOA want to go and see from which gun zilitoka and all. IPOA from hizo kesi zingine zote, do you feel like it works?
Wanajua tu kushika ya corruption, wale wanachukuanga hongo kwa barabara. Na yenye ili work ni ya huyu mwenye alishoot mtu kwa kichwa tao.
Yeah, Boniface.
Hiyo tu ndio tunaona ilifanya kazi. Ai, lakini hii ya Kasarani, wewe ushaisikia hiyo story tena?
Sasa jana ndio niliona wamepewa hizo bullets. Niliona kwa news wamepewa hizo bullets, wakasema ati they want to do investigation. But I hope IPOA you push to the latter. And then do the families deserve justice? Yao wenye walishutiwa na government, they deserve.
Eh.
Your family zote they be compensated because it is your government that is shooting people recklessly. They had just gone to view the body.
Another
Wewe unatokea hapo na gunshot zako unashoot watoto wa wenyewe juu wewe you are trained into shooting to kill. That is so wrong. And they were so young men. Uliona?
Mtu mlala katikati ya stadium unatoka damu kwa kichwa.
Ah, mtu alikuwa ameenda, kumbe ameenda kukufa. Kenyan police hamfanyangi poa. And then shooting your own Kenyans. Why are you shooting your own Kenyans? Na huyo si enemy. Si enemy amekuja kwa country yenyu. It is so bad, it is so heartbreaking, and it's something that we don't agree with as Bobo Actress Show. And we condemn all sorts of police brutality against Kenyan citizens who are unarmed.
Shindwe.
We don't agree with that kind of act, and especially when they are going to mourn their leader. Wewe unaenda kutesa watu huko hivyo na mabullets. Hizo bullets enda ufight nazo huko Al-Shabaab. Wacha kutuletea hasira. Hebu we move on. Naambia guys, leo story ni it's very sad. Hakuna story ya kucheka hapa. Hakuna story ya kucheka hapa. Leo story ni mbaya sana kwa sababu last week imekuwa a lot of all sorts of stories. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, na zote ni mbaya. From the announcement of the death of our Prime Minister Raila Odinga until kuzikwa kwake, ni story tu mbaya mbaya zilikuwa zinafikia watu. Eh? We are so sad and mad. Moving on the same story on regards to the death of our former and beloved Prime Minister Raila Odinga. Musicians and content creators, musicians especially, they were told to come together to come up with a song. Like when the former president of Tanzania alipass on, Akina Diamond and other musicians, they came together and they sang a very patriotic, good song, and they sang for their hero. And ikakuwa a very good song. So as Kenyans, our musicians, walijaribu kuambiwa, come together, let's do a song, come together, let's do a song, like you guys come together. Hawataki ku come together. Also, tukaona each and every musician anakimbia studio, Bahati Kenya rrr, anaandika yake rrr, ana tomorrow first nini YouTube by 9 a.m. Kwanza ana releasing 12, but yeye alikuwa ame release by sijui as early as possible. Eh? Go and view, eh? Mwingine sijui King Kaka anajificha, sha anatoa yake. Yani walienda wakaimba nyimbo zao, but they didn't want the oneness. So my question is, does it matter whether tumeimba tukiwa wote ama bora tumeimbia baba?
Watu, mimi naweza sema watu wachange ufala. Mbona wako ushaisikia mtu ametoa wimbo yake akiwa alive?
Ah ah.
Mbona unatoa saa zile amekufa? Mbona hukuona his name akiwa umuimbie useme unatupiganianga oh una nini?
Umwimbie. Asikie akiwa mtu wa maana. By the way, wait until saa hii masaa ya amekufa. By the way, ume make sense. So hii yenye musicians walikuwa wanaimba peke yao peke yao kutafuta views na kumove na hiyo wave.
Ni kutafuta views za YouTube.
So what about them coming together?
Wakenya wagani? Hao wenye wanakiananga kiburi hapa. Hey. Naona siku mrefu. Ati mimi siwezi fanya na sijui oh ana
So Kenya ilifanya hao wa Kenya, because they could have come together pia watupe wimbo tutakuwa tunakumbuka our prime minister nayo, but the reason for them not coming together until right now, what's the problem?
Kiburi na standards haziko.
Kiburi.
Wasanii Kenya wanaekeananga standards.
Nilisikia ati story ilikuwa YouTube, itakuwa YouTube ya nani?
Huyu anataka views.
Si hata basi wangetafuta YouTube ya ule mtu ako na least subscribers mwenye hajulikani ama mwenye YouTube yake haipik, waseme tutafanya hivi juu ya huyu na igrow, YouTube yake igrow. Si bado wamekuza msanii kuliko wao wenye wamesha grow. Unataka wimbo yako iwekwe kwa YouTube yako, Na we usha grow, ni nini unataka kushinda umesumbua watu na kuongezea subscribers?
Tafuta clout na death ya mtu.
Eh? Na death ya mtu.
Alafu mwingine anapost anaanza kusema ati, "Ai, this is the best trending song, I've broken a record," na sijui how many views in how many Bahati.
Who posted that?
Ati how many views sijui ni how many sijui how days sijui hours sijui minutes.
Nakwambia this death of Raila imeleta mambo mingi. Unajua mimi nasemanga it's during hard hard moments you know people true colors. You now start seeing you are like this, ukigeuka hivi you are selfish, because who would have thought? Na huyu ni mtu akiwa uhai Baha walikuwa wanaimba naye akimshikilia mabega. Right now hata haizi leta watu pamoja juu ya huyu mtu.
Mbona hawakumsifu akiwa alive kwa wimbo? Mbona hawajaitoa?
So I make sense whether they are coming together or not.
Makes sense.
Na juu sasa hatukuwa tunajua, maybe hiyo time ingefika, but hatukuwa tunajua. Unajua watu, hakuna mtu alijua Raila atatuacha very soon. Maybe ni time ya hawakujua. So do you think, toa hiyo mambo ya nini, do these people have to come and make a song?
Hii shida ya Kenya hawawezi. Labda content creators ndio wanaweza.
Na content creators, what about us?
Sasa
But dancers, niliona Kolo, good job, Kolo Blue. Yeye aliorganize watu wake. I saw all sorts of dancers hapo waliorganize wakafanya nini?
Sasa sisi content creator tutafanya video ya sanduku.
Yeah, si sanduku.
Tungedu.
Una enact nini? Scenes zenye baba alikuwa ana stand out, anakuwa hero in a comic way, unazi enact na very good way na una legendize.
Oh. But pia content creators wanakuwa na maringo. Kuna standard watu wanakuwa wamejiweka ati mimi siwezi fanya kazi na mimi si.
Mbona tunge come together? Kwa sababu mbona responsibility iliekewa musicians alone?
Unajua wimbo inakuwa na strong message.
Nyinyi musicians, muache hiyo mambo mko nayo. Do you feel like we still need the song from them?
Watoe wimbo.
Mkuje mweke na mimi nimewapea hata solution. Ule mtu ako na list subscriber. Si ati it's the time now to grow him ati the
Itatrend wamwambie wewe niwekee thao 10 hapo.
hakuna mambo ya dhao 10. Wewe si umeshakula dhao 10 na YouTube yako. You come together, do the song, ama hizi uploadiwa kwa YouTube tu yenye sio ya mtu. Si ndio lazima ikuwe ya mtu. Just come up with something. Even YouTube should be the least of your worries ati sijui wimbo inaenda na nani.
Kama mtaki YouTube, peni Nairobi Gossip wa post
Pia wataki Nairobi Gossip wa benefit.
YouTube.
Ama walete hapa tuwapostie. Can post for you na mchukue pesa mgawane nyinyi wote.
Hata tuwapostie for free. Hatutaki hiyo pesa yenyu.
Kwani ndio wasanii wa collabo? Ndio mimi ni collabo na wewe, ndio tu agree wimbo ineko kwa nini yangu. How?
Sika wimbo ni mimi nimekuita wewe. Mimi ndio mwenye wimbo na nimekuita utokee. Si mimi ndo nafaa kukulipa, but mimi ndio nitapost.
Oh. He, sasa hawa hawataki kuitana ndio kusikue ati mwache kufanya ati YouTube now is now even bigger than the death of our former president, our former prime minister, na venye ametupigania, ametutoa mbali, aki Raila mia ametutoa mbali.
Ego.
We are because he chose to sacrifice himself. Alafu nyinyi mnaambiwa tu msacrifice kwa kitu kimoja mnakataa. Si hata basi nione watu wameorganize musicians watatu. Mbona mnataka kila mtu ameenda akatoka wimbo kake shasha, kila mtu anaenda akatoka. Na kwani wasanii hawa wanakuanga na hizo nyimbo ziko standby za kifo ama?
Si unaandika haraka haraka.
Kwani so alikuwa anakataa kuimba ili kitu wangefanya kitambo, hao wenye walitoa within hours.
Wanaandikanga haraka haraka. Si unajua ni wimbo ya kutrend, so si lazima ikuwe ati sana.
Si lazima asema ulitupigania uhuru. Yaani anaandika andika rrr, anaenda studio.
Sasa hiyo mbaya ndo watu wanapenda kuwatch waiongelele.
Oh. Musicians, content creators, tulilet our former prime minister down, especially musicians, juu ya kusema hapo pa YouTube. Heri hata ingekuwa ni issue ya YouTube, ingekuwa ni issue ingine na kufai kuwa na issue inasimamia hapo. Na tunangojea wimbo, hamna option. Muitane huko, hata kama watatu ndio watatokea.
You want a song, you must sing that thing.
Muimbe wimbo hapo na sisi tusherekee hiyo wimbo. Na iwekwe events za baba akishikwa. Hakuna sura ya mtu iwekwe hapo. Hiyo wimbo iko tu baba kutoka mwanzo hadi mwisho.
You must sing that thing.
Hatuendi kuona nyimbo zenyu individually ati wewe umejificha ukaimba, hatuta watch hiyo. Tunataka a good song. Diamond ni kukufa walikufa. Venye ilikuwa kwa YouTube, ilikuwa kwa YouTube ya nani?
Ya maandiko gani?
Hiyo yenye waliimbia Magufuli.
Oh, nimedhani by the nani aliipostingi.
Hakuna mtu alikufa, kwa hivyo muache hizo mambo zenyu. Hebu we move on kama kabla tujam.
Tuko hapa kwa Uhuru Muigai Kenyatta wa former president ali attend Raila state funeral in Nairobi. And akasema Uhuru Kenyatta recalled fond moments of sharing tea and uji with Raila, describing him as a brother and patriot who remained steadfast in his beliefs and friendships. Uhuru alisema anakumbuka wakishare chai na uji. If you get it, you get it.
Yeah, Uhuru is our former president, the fourth president of Kenya, Uhuru Kenyatta. Na aliattend burial and Uhuru ilimguza sana, alidescribe Raila kama a brother, a friend. Yani alilose, anasema alilose mtu wa maana sana kwa maisha yake. Yani alicondole with us Kenyans. Na akaenda akawakilisha. Na venye alikuwa anaongea mambo ya uji huko Kasarani. It was it in Kasarani ama Nyayo? Ilikuwa wapi?
State funeral in Kasarani.
In Kasarani. Akaambia watu about walikuwa wakipatana na the late prime minister, wana after baada ya kazi wanapewa kitu kidogo kidogo. Sasa Wakenya wakacheka. I don't know why Kenyans laugh. Sasa venye aliona Wakenya wamecheka ikabidi aseme, nikisema kitu kidogo kidogo namaanisha uji na chai. So do you believe it was uji? Kwa nini unaniangalia?
Mzinga na chesa.
Kwani mimi ndo nilikuwa na mzinga na chesa inakujia wapi?
Mzinga na chesa. Chai na uji. Wana imagine watu wako na pesa hivyo wamekaa chini wakunywe uji.
So it is true ilikuwa uji. You don't believe it was uji?
Ah, haezi sema direct, tulikuwa tunapiga shots.
Ilikuwa short.
Ah, ilikuwa shots. Pigwa uji.
Kitu kidogo tu. Juu niko na memes zina trend ya mzinga niko hapo alafu uji.
Uji.
Alafu Kenyans made a big deal out of it. Saa hii ukienda hata I think ukienda outing unaitisha uji.
Nilete uji.
Nipe uji.
Unauza uji gani JD?
Uji ya JD. So tuliona Uhuru aliattend burial, alikuwa part of the journey from itangazwe mpaka akufe, because even alienda burial na even after burial alirudi.
Aliattend.
Alirudi.
How many friends do you have can come back after umenini?
Alirudi. Yeah. How many friends?
Tushakuzika leo, after one week wanarudi, ama kila mwaka anniversary yako wanakuja.
Yeah. Hii kurudi yake kwanza before weke friendship ilileta controversy among some Kenyans. Nilikuwa naona huko kwa comments. Wengine walikuwa na feel anarudi hapo sasa kuanza yani kama anaanza kutaka the political, now they know the political gap. Sasa ni kama anataka kuanza kuleta karibu. Do you feel it's about friendship ama it has anything to do with politics?
Wakenya pia tuachange ku overthink vitu zingine. Amesema ni brother yake, friend yake.
So Kenyans are overthinking.
Sasa akikuja tena kuangalia, we pia nyinyi. Si kila kitu politics.
Wakenya.
Wache ku overthink. Uhuru aliretire. Wewe unaonanga akishughulika na politics?
Ashughulikangi hata. So it was purely friendship.
Yeah, friendship ile.
Yani ni kama alikuwa anaenda kuconfirm huyu msee hajatoka hapa ndani. Like ni ukweli.
Watu wajaamini ati Raila, Raila, Raila.
Ah, alituacha sijui aje.
Ai.
Alituacha sijui aje. Na Uhuru, the act of him going back, umesema ni friendship, na unailiken to the normal life, unauliza how many people can come through, how many people can come after you've died, wana come hapo. So it's rare.
Ukishazikwa hivi tuende kwa center tukunywe uji. We story yako tumesahau.
Guys, let's be good friends like Uhuru.
Ama kila mwaka ati anniversary ati oh tuende tukanini tupande maua oh.
Kila saa unapanda maua. Because even there is a time alisema sasa hapo penye alikuwa anakunywa uji, the uji part ilikuwa inakujia Uhuru akasema ati walikuwa wakiongea wanasema kuhusu sasa sahii Oginga na Kenyatta, Kenyatta the former president babake Uhuru, Jomo Kenyatta that is, anasema sasa wao huongea nini wakiwa huko kwenye wako huko kwa nchi ya wafu, unaona? So Uhuru akasema hakujua then Raila atago this soon, unaona? Although akasema pia yeye anakaa, but akasema Mwenyezi Mungu amlinde sana, he doesn't mean it to be that soon. But unaona huyu ni msee walikuwa wana have conversations. You know they have conversations apart from politics, wanasema ni hivi ama si hivi. So I feel like Uhuru alikufiwa na a very important person. Even he shed a tear. Uliona venye alikuwa na hug, anawa hug kwa niko na wase wengine wakisema ati Uhuru's hug is so intentional. And so anakuhug unasikia vizuri, eh? Uliona?
Anakuhug pia na uchungu manze, mtu wetu ameenda manze manze.
Aki alisikia vibaya. Yaani ni kama anaona tu it was so soon. So our former president, we condole with you too. Tunasema tunakuunga kwa hiyo kuomboleza yako.
But then ni kama Nani Kenyatta, Moi, Kibaki.
Unaona? So it is so sad losing people, great people, legends. But death is for us all. Sijui mtu hakuna kuepuka.
Hakuna venye mahali mtu anaweza enda kujificha.
Death is for us all, not even amount of any money. And then acha nikwambie, kama sisi tuna feel tumechukuliwa our prime minister very soon, but God feels like ile kazi alikuwa amepea alishamaliza mpaka penye.
Iliisha.
So the future is in his hands, is in God's hands. And anajua hata launch mgani mwingine mwenye ni heroic kama yeye. Sasa hata huyu sijui governor anaenda kuongea ujinga huko Nyeri. It is not in your hands.
Huyo jamaa hata anafaa impeachiwe akuwe raia, sitakaa hivyo asikie.
Ya anafaa kuwe raia. Ndio maoni yake isiwahi sikizwa mahali popote. Na even he became governor through the sini governor wa Nyeri alipass. That's really bad. Anyway, guys, let's move on to the next story. So, Kenyans, in that environment of our former prime minister's death, hawakuwa wanataka kucheka na mtu, and especially wakiona wewe how unaitwaje, ulikuwa unajifanya rafiki ya baba, lakini sasa amekufa. Whether we ni leader, whether we ni kiongozi wa US, whether we ni kiongozi wa wapi, they made sure they have you accountable for being a friend to Baba while he was alive. And this did not spare the former president Obama, the US president, the former US president Barack Obama, because Kenyans went and stormed his nini social media pages. Na wakamuuliza, they questioned him, why are you not eulogizing? Why are you not mourning with us? You are a friend to Baba, Especially you come from those regions. Wakawapea pressure. Unajua walikuwa wanataka kujifanya hawajaona, hawajui kuna kitu kama hiyo. Until Obama had to bow down to the pressure and eulogize and say and akatuma condolences zake. I don't know if Kenyans accepted, because I feel like it was like they got it from him.
Haikuwa genuine.
Haikuwa genuine, but I don't know how it went. But let me tell you, don't joke with Kenyans. They will make you do things. Because venye aliandika hiyo condolence, I think alikuwa tu amekaa hivi akaanza kuona, anaquestioniwa, Because
Mwingine alimuuliza, unajifanya unauza, umekaa tu hapo unajifanya kazini yako hajakufa.
kuna mtu alimuuliza hivyo.
Umekaa tu hapo unajifanya mami kazini yako amekufa. Hey.
So, do you think Obama alifanya hivyo intentionally ama si ku apologize?
Ah, pressure.
Alikuwa hakondol hakuwa aware.
Yes, ni intentional.
Unajua mimi sengine I believe, I think hata si Obama ako in charge of his account.
But kitu ilitangazwa hadi CNN. Na CNN ya US.
Ilitangazwa hadi CNN. Unajua how what? Unajua I try to assume. Unajua unaweza assume tunaweza God tunaweza assume alikuwa anajua.
Kitu ikitangazwa CNN
Why do we assume alikuwa anajua?
alikuwa anajua.
Why were you there with him?
Nani hiyo
This is a guy mwenye I'm trying to believe anafikirianga vitu tu za mingi, ako out of this world.
anafikiria nini? Kwani ilifikia je CNN ikose kumfikia?
Sasa na kama hawatchingi CNN, do you know mimi kuna vitu zina happening and I don't si wewe sahii huko unajua Uhunye aliongea mambo ya uji na uko country.
Ah, huyo awache kutupima. Mimi uji. Mimi hapo pa uji basi mimi nilikuwa party ya brother.
Ulisikia? Wewe hukusikia mambo ya uji kweli? Umesikia mambo guys, huyu hakusikia mambo ya uji na ako Kenya na uji imetrend the same way.
Nisikia party ya brother. Kwani nimejua je alisema he lost a brother?
But mbona hukusikia part ya uji na ni kitu ili trend? Unaona? Na hatuwezi assume oh wewe na ulikuwa huku mbona hukusikia part ya uji? Na ni kitu ili we cannot assume. I feel like Kenyans they just want, wa unajifanya unafaa kuwa unajua. Kwa sababu maybe hata yeye ushinda amelala ama anashinda tu akiwa unajua ni mtu amechoka, amechoka. He has lived, he has done. So huyo ni mtu maybe hata simu yake iko managed by mtu some British someone somewhere mwenye hata ajui walikuwa friends na Raila. Ni kama mimi nipee mtu mwenye atazaliwa after mimi aka manage my socials after Raila.
Kwa hivyo wewe unaona hakuona.
Mi naona haezi assume. It was not in, the point was it was not intentional. By the time ana realize he has died, inamfikia baadaye baadaye. Hata maybe it's due to that alarming ya watu kuandika hapo, akapay attention. What do you mean he's dead? Akahave kuangalia.
Acha kutupima, alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Yeah.
Wewe ulimjulisha?
Alikuwa anajua. Hiyo ni breaking news.
Mbona wewe hukujua part ya uji?
Hiyo ni breaking news wewe. Ache hizo.
Mimi nasema tusiassume alikuwa anajua, but as soon as mnaona, as soon as ali ame You see what he did? He eulogized and akacondole na akatutumia rambi rambi. And did Kenyans accept?
Wakina nani?
Hawako accept?
Ni ile ya wewe huyu anaongea sahi juu tushampea pressure.
Na si mlimu hold accountable. But the pressure, how much was the pressure?
Si ndio? But
Was it too much?
wewe unauliza too much na unajua Kenyans wakikuingia.
Sikuona, mimi pia mimi sikuona, mimi niliona tu highlights, sikuona.
Ai, kome uwi. Hiyo simu hata niko sure iliisha moto.
And I'm sure what got his attention hizo comments mingi. And then ako like,
Wewe unajifanya hapa nikaa kazini yako hii.
But unajua baba alimourniwa na a lot of people around the world. Alimourniwa na watu wengi for Obama not to be one of those people. For Obama to be the one mwenye anapewa pressure. He should be been among the first people.
Yeah.
Anatuma rambi rambi. Naweza taka kujua ni mbona hakuwa. No, me I'm trying to assume maybe hakuwa hata we. Maybe hata alikuwa vacation amezima simu.
Ile ya oh, no sawa.
Unajua kama saa hii maybe unaenda kutext mtu mwenye ni ako very busy, account zake ziko busy. Haoni text yako, haoni, hajui. Hananga time ya simu. Huyo mtu ataingia senya na post mambo ya anniversary na atoke hiyo simu.
So unataka kuniambia
Kuna watu wako hivyo. Kama mimi, that's my plan. Mahali itafikia, I don't want to be all over the phone. I don't want to know. I want to just be so nimedeal na pressure ya watu ya kutosha.
dai kujua nini inaendelea?
Yeah. You just want peace. You just want now to be you. Life yako sasa ni iko private, hauhudumii watu, umejificha somewhere, uko tu mahali. That's what I want to happen. Are you getting?
I get you.
But simtetei, alichelewa kuleta rambirambi for reason known by him. Yeye ndiye anafaa tujulishe, but alikuwa amefanya vibaya sana kuto condole na Wakenya, alafu anakuja kutupia rambirambi baadaye. But the point of this whole story ni ati Kenyans brought him to his feet na aka condole, akatuma condolences na akasema he's really mourning with Kenyans. So yeah, that is what happened alongside that story ya Obama. Let's move on to the next story.
Yeah, after the death of our former Prime Minister Raila Odinga, people took mourning in different ways. Kila mtu ana mourn kivyake. One of them was Oga Obinna, Oga at the top. Obinna went on and shaved his head bald for to mourn Raila Odinga. Akasema ni kwa Luo tradition, mtu akikufa you shave your head completely as a way of mourning.
Yeah, niliona hiyo story pia, nimeona Junior Odinga Junior, ni Raila Junior ama amenyoa pia yeye.
Na ananyolewa na bibi
Ya unanyolewa ngoroto.
na si ile machine ile ya kushika, ile ni kama bic, ile bic.
Mamangu anasemanga ngoroto. Reza.
Unapakwa sabuni nywa inang'olewa ipande.
Mbona inanyolewa hivyo? Must it nyolewa hivyo?
Tradition.
So there is a tradition apparently, kuna tradition hiyo. So Obinna niliona amenyoa ile signature style yake ya hapa. Unajua anakuanga na signature style. Nikaona ako very bald, but Obinna alifanya poa because Obinna was so much into this. Tuliona from itangazwe, he shared his venye ana feel about it. Unajua he has been through it. So akanyoa. Obinna kwa mtrue na kwa mreal. Ni watu wangapi hawajanyoa na wako hiyo? Ni wengi sana.
And they are Luos.
Na hata wayuko related to Raila, but unaona Obinna amekuwa one of a kind, amenyoa. Otile Brown si ni wa huko?
Tule ni Mjaluo.
Anafaa kuwa saa hii iko krrr, but na Khaligraph Jones
Hao walimourn tu online.
walimuona online, but you can see Obinna took it so personal, ameenda akanyoa. And I would love to know, if you are a Luo, what does kunyoa mean? Is it a sign of respect?
But they,
Because mtu amekufa inamaanisha, what does it mean? Is it sign of respect?
umenyoa, what is the story behind hiyo kunyoa?
Behind kunyoa? I will want to know. Tell us on the comment. So guys, Obinna alinyoa, and even during this burial, after the burial, what happened? A burial of our prime minister, our former prime minister Raila Odinga. Mourners who went and stormed the jewel, wakabeba matawi.
Maua zika
They had matawi, and then they came with even bulls. I think niliona they had bulls. They came with ng'ombe.
wakadance juu ya grave at traditions, juu ni tradition.
Wakadance juu ya grave. Let me tell you, was it chaotic? Was it something unacceptable? What was that?
Najua sisi hatujui tradition za huko. Labda for them it looks good, but for us kwa zile za mbona
Unajua, it is good. Unajua, hao watu, our brothers, they celebrate the life.
Or they don't see kuni.
They don't mourn. And especially kwanza sasa huyu, kwanza hata nani venye alisema azikwe 72 hours, aliwanyima, aliwa lock out like the way they wanted to, ama one month.
Hiyo ingeenda wiki 2.
These people, they don't joke. Kama wewe ukikufa tu a mere person, they celebrate you, wanachinja ng'ombe tatu siku ya mazishi yako.
Umewekwa pale na sanduku imefunguliwa.
They just celebrate you are there.
Watu wanapita hapo.
Yani they thank you for the time you have had with them. So our mourners, they felt like ai they stormed, venye kulikuwa kumewekwa sijui maua private ceremony. Ai ai ai, hawakutaka kujua. They came in with matawi, wakaimba around, and nikona they were explaining ati according to this is to chase away bad spirits and to make sure Raila's spirit is resting in peace. Yani haina disturbance, hata disturb. Like that is a tradition ya kuleta hivyo because I feel like they felt like hata rest in peace because your ritual haija take place, so they had to do it by fire by force. But was that a way of, unaweza semaje hiyo?
Si ndo nasema kwa sisi inakaa vibaya.
Was it a good way to do like that au mourners?
If it's their tradition, iko tu sawa.
But mbona, oh, although it was Raila's wish.
If kama hivyo ndo wao fanya, iko sawa. Si unaona hadi nakwambia walikuwa na dance hapo juu nini?
Walikuwa na dance, wakatoa, wakadance. They were celebrating. It was not even about kuharibu. Kwao they were doing, it's like, oh, this, they were just celebrating. Na nikuulize, why do you think our prime minister alisema azikwe 72 hours, in 72 hours?
Ni kama yeye aliona ni kama ile sasa tunashindia nini na nishaenda. Ni kama ule Ogolla, ule alikufanga ule general wa army ule whatever. Hata yeye alifanya hivyo. Kama sasa tunashindia nini?
Na mbona aseme hivyo na anajua ye ni nani? Unajua for him to say that na anajua ye ni nani, it
Ni kama hataki watu wako na vitu za kufanya, maybe I don't know, maybe we sasa we kesho kesho kutwa ni hivyo. Watu washughulike na vitu za maana.
Like msishindilie hapo.
Wewe unashindilia, unashindilia, sitaamuka, ishaenda nishaenda.
Juu I know by now, pia by now angekuwa amezikwa, tungekuwa tu tuna mourn, tungekuwa tuna
Saa hii angekuwa huko kwao wamewekwa mahali pale imefunguliwa, watu huku ni kukula, unaenda unamuona.
Celebrating, ni ng'ombe inachinjwa after ng'ombe. So the mourners went and forced their way in and walikuwa wanadance hapo kwa grave, something that sisi hatujazoea kuona. So we were seeing and we were like, "Hey, what's happening?" Other thought, "Oh, this is something bad," but ukifuatilia, it is something that happens with our Luo brothers and sisters, and it is so good to know other people's customs and traditions, ndio ziki happen haustuki, huko, what's happening? Unajua unaenda unaoleka huko, yeah, kumbe they are celebrating.
Udhani ni vita, unatoka mbio. Hey, we, oh.
Because by the way, ikiletwa online ilikuwa inakaa ni chaos, like hao watu wameenda kuharibu, but mi vile nilifuatilia nikaona they were celebrating at the matawi symbol, walikuwa na matawi, yeah, they were singing around. So it symbolized the, ilikuwa ina symbolize the celebrations, and they even had cows. They walikuwa wamekuja na ng'ombe. Oh, they just came to celebrate his life, and that's how they do it, and we love them for that, and we respect their tradition. And those mourners, they felt, mnatulock nje, we have to force by fire by force, we will have to be part of this burial. Wacheni kutuambia mambo ya private affair, we will force this burial.
Unatuambia nini?
They stormed in, pa waliogoja ati president tu ameenda sha.
Ati kifo ni yake lakini mazishi ni yetu.
Mazishi ni yetu. That's the good definition of that phrase ya mambo ya kusema ati sisi tufungiwe nje.
Ni wetu, ni wenyu lakini ni wetu pia.
Ni wetu. Yeah, but what a good way of celebrating the life. I would think pia mimi naweza taka nikikufa mcelebrate hivyo, celebrate the life. Unajua kitambo nilikuwa naonanga eulogy hizi zimeandikwa kwa nini, inaandikwa "celebrating the life".
Kwa karatasi.
Nashangaa, what do they mean?
See, we don't mourn the life, we celebrate.
Yeah, nashangaa, what do they mean celebrating the life? So we are supposed, when someone dies, you celebrate life.
Okay, mtu usikia vibaya but tunafaa tuna celebrate.
Una celebrate hizo siku mmekuwa nayo yeye, eh? Because it was something good. So, and about Obinna shaving, Obinna, I wish even us we could shave, but it is only making sense. Unajua ina make sasa kama mi nikishave, I wouldn't know why I'm shaving. Not unless niseme nimeshave juu naona wana shave juu ya prime minister wetu na tulikuwa tunampenda sana.
Nimewajoin.
Mi nilikuwa nampenda, by the way. I also love, mi sijui ama ni juu my life reflects so much on hard work, kujituma, kujiamini. So naona anga zinapelekana hivi na yeye, unaona? So nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda tu sana. But anyway guys, I'll mourn him in the best way I know how to, to hold him dear in my heart and to never give up as he never gave up on what he believed in. So we move on to the next story. Masha.
Mi si nimesha, si zote zimeisha.
Zimeisha. So it's me, the next story, director. So the next story, Which is our last one about this all kuhusu our prime minister, our late prime minister. There is kitu ilitokea, cyberbullying ya Raila Junior, of which that's a very bad act. That's a very bad act. Shame on to anyone anachukua simu, anajirecord, anafanya venye anafanya ya kumake fun of his disability, ya kumake fun of something he's going through that he has no control over. Niliona even wanawake wanafanya wakijua wanaweza zaa, kwa sababu mwenye amezaa Raila Junior ni mama kama wewe. Wewe ukijua tu vizuri unaweza pia wewe ni utabeba mimba. Una take risk, unaenda bado una nini? Unafanya video, unajirecord. I'm so sad, I'm so disappointed, and hizo video zote zinafaa zitolewe, account zote zibaniwe, tuende to report hizo account, kwa sababu TikTok hata haipendi ujinga ya watu wana make fun of people with disability.
Zibaniwe.
Eh? Imagine they went to do, they were mocking, is a condition, ni a disease.
Hiyo haki hata si disability, ni condition. Juu nasema kuna ona venye ukifanya hivi, si uko na hizi, alisema ni hizi veins tano. So kwa brain yake it's a non-cancerous tumor. Non-cancer, hiyo si cancer nini. Iko compressed against na venye ina control nini, inakuwaga side ya left ama right.
So ikuwe poa.
Yake iko left, ina control the muscles za pande ya left. Unajua hii side ina control right, ina control left, left. Sasa kuna kitu imecompress kwa ni ventricle ama ni vein yake yenye ina control muscle ya huku, so that's why ako hivyo. Si disability, it's just a condition.
See disability. Yeah, like he's a very functioning human being. But now people going to sit down and doing that videos, among them wamama na wababa wakubwa.
Kwani hizi views zinakuanga zinasunguka?
It's not about views.
Ah, wanafanya hivyo ndio utrend na ukuwe na iko na nini?
Hao watu wanafanya pia, they're doing it for fun. Do you know making fun? Like as much as hata anataka views, anataka anacheka, it's so funny.
Aonwe.
Guy, na unajiona na una record na una post, unafinya posting.
Shame on you.
Unafinya posting.
Ati hadi inakuwa trend.
Shame on to all those people. Shame on to all those content creators. That's not how we do it. That's not us. Aki nasikia nimekasirika. Nasikia nimekasirika. And mama yake alikuja akasema kitu. Mama Ida on that cyberbullying alisemaje? Kwa nini unaniangalia? You're supposed to know. Tafuta hapo uambie mambo ya kuniangalia.
Huyu msichana leo naye umenikuta.
Hapana, unafaa ujue because cyberbullying, na niliona hata government imeleta laws za ku protect na any cyber, our cyber users, everyone who is a cyber user. There's a bill that was passed by our president and so and so, inasema ina protect cyber users from cyber bullers ama bullying. So mi nasema hivi, hizo laws kwanza kama zinaweza anza kufanya kazi na hawa watu wenye wamefanya hivyo ndio tuone ziko kazi, tunaweza shukuru sana. Muwashike hao wote, kwa sababu as much as we don't want to, social media should be a very safe space for everyone, because everyone who is going there is a human being. Sahi Raila Junior anaweza take all that, maybe yeah, he's built to take all that, and as much as he cannot say inamu affect, maybe he's trying to deal with it in a different way. What about mtu mwenye hawezi understand, mtu mwenye atatoka hapo aende akajue? Itaanza na Raila Odinga, tena mwingine muone Kiwete, muanze ku nini, ku mimic Kiwete. It is not good, it is not good.
Oh, aya, after hiyo cyberbullying, the mother came through for her son and said, "My son, I love you so much. I have seen many people making fun about your appearance and mocking you for battling a disease. I forgive them and may Almighty God intervene." Shame on you mwenye ulifanya hiyo video.
Shame on all of you.
Hata usiwahi pata views tena.
Wanawake wote wenye mlikuwa hapo, shame on you. Wanaume wote, shame on you kwa kuchukua video, kupost. Na unajua si tujui. What's happening to the ignorance?
Kwanza kuna mmoja alifanya na mtoto wake, mama.
Akarecruit kwanza huyo ashikwe.
Ati alifanya na mtoto wake?
Anaambia mtoto afanye hivyo.
Alipigwa picha hivi.
Anaambia mtoto afanye hivyo.
Eh, alipigwa picha hivi.
Huyo anafaa ashikwe.
Kwanza huyo mtoto asiwahi wacha kukaa hivyo. Hata yeye asikie.
Mtoto ana makosa. Hiyo kitu inafaa ingilie huyo baba.
Hapana, imuaffect ye huyo mtoto ndio hata yeye mtoto wake akifanyiwa hivyo asikie venye
Huyo baba akiangalia mtoto wake aone. Shame on such a mzazi. Shame on everyone.
Na gava, hizo rules mli inaweza anza na hawa tuone vile zinafanya kazi. Juu ni hawa watu mnaweza shika DCI Kiambu. Msimshikie hawa watu mtuletee. Mtuone hiyo cyberbullying. Uone kama kuna mtu mwingine atajaribu kunini kuleta hiyo ujinga ya kucyberbully watu.
Why do that?
Kwanza huyo mwenye alifanya na mtoto kwanza achapwe mijeredi ya matako na afungwe, afungwe, afungwe kamiti, afungwe kabisa, kwa sababu huyo ni mtu hafai hata kulea watoto. Ataonyesha hivyo. Sasa huyu mtoto atamea akijua kufanyia hivyo watu, akiona mtu anafanyia hivyo mtu, it's a normal thing, which is not a normal thing. That is so bad, that is so wrong, shame on you. And it's good thing Mama Ida alisimama na mtoto wake. And also Mama Ida, nyinyi mnaona Junior sahi. Yeye ameishi hivyo, mimi hata nimemjua hivyo.
Ameishi hivyo.
Mbona hawa wana make a big deal out of it?
Na hadi unaona hadi aliintroduce bibi yake.
Hey.
Wewe unakaa hapo unamuenjoy na kuna mtu anamuonanga anasema mwa.
Yeah, anasema yeah, my man, my man, my man.
Kwenda kabisa wewe ulifanya hiyo video.
Kwenda. Kwenda kabisa.
Hebu. Wow.
Shame on, shame on, shame on every human being mwenye alifanya hiyo video. Shame on that. That is not a funny matter. That is not a, kwani you guys were not okay? Kwani you guys you are on drugs? Mi naweza amka nifanye kitu kama hiyo?
Mimi sikuwa najua hata inafanywa.
Mimi najua niliamka nikapata kina Milly Chebby wamecomment kwa wamecondemn. I'm like, what's happening? Eh? Me, I was shocked. Is that what we have come to?
Alafu watu wenye wanafanya, sijaona content creator mwenye anajulikana kama amefanya hiyo upuzi.
Ajaribu juu anaweza ona moto, kwa sababu imagine mimi hata sinaweza jichukia sana if that's what I have become.
Hata kama ulikuwa umepewa kazi na brands zinaenda zote show. Yaani mtu tu ange risk content creator mkubwa afanye hivyo. Yeye ajue career yake imeishia hapo.
Hiyo imeishia hapo, because what is that?
Unakansoliwa kila mahali.
Hiyo ni kuonesha watu wako wenye wanakufollow wachukue simu wafanye hiyo ujinga kama hiyo. And then what happens to the people with such conditions? They don't have a place in this society anymore because of your ujinga ya watu kama hao.
Na si ameoa, ako na watoto and their children are good.
His life is normal.
Yeah, we kwenda huko na hiyo simu yako ya 32 GB.
Yeah, watoto wake wako sawa. Shame on you. Ya 1 GB.
Ai, tuna acha nisiseme tuna record hapa na simu inakaa CCTV.
Alafu unachukua tu una record unaitadi mtoto.
Sumbua watu hapa.
Alafu ndio umepostia watu ndio utrend. Una trend nini makachie?
Tumetrend tukachoka, hata tukuangi huko.
Ah, gava ishike. Hizo nini zote zenye hizo laws walisign hizo za cyberbullying, kwa sababu mimi nakuanga sana kwa social media, and not just because I am there. Anybody who feels ako hapo anafaa ku feel safe. Hata niliona Amber Ray amekuja na ka support hiyo signing of the bill, hiyo yenye ilikuwa ya cyberbullies au wenye wana cyberbully watu wachukuliwe hatua. Akasema ana concur kwa sababu it is so wrong, because behind huyu mtu mna troll, mnaingilia, ako na family, ako na feelings and is a human being. For you, wewe unaamka tu unaamua leo nataka kukaa hivi.
Na watoto wa siku hizi ujua wako online, waone baba yao akifanyiwa hivyo.
What? Imagine, imagine. So 100 hata wataanza nduno wanaweza anza kustuka, kwani baba yetu hii inakuanga ni condition gani? Au walikuwa wamezoea kuona it's a normal thing and then wanaanza kuona people, wewe wataanza kushangaa hata wanaweza kuwa wanaona baba yao wanaanza kucheka juu waliona inafanywa in a very It is so wrong.
Baba nilio
It is so wrong. It is so bad. As Bobo Actress Show, we condemn such behaviors. Na hao watu washikwe. Hizo rules zenye zilisainiwa, hiyo bill, hiyo law, we want to see it in action with those people. Shikeni tu hata watano wawe funzo. Hakuna mtu mwingine atafanya cyberbullying juu anajua atatolewa hadi chini ya kitanda na DCI. Anzeni na hao. Shame on them. Shame, shame, shame on them. To every parent who did that, even if you're not a parent, for lacking humanity, for going and taking simu yako unaeka flash, unajirecord na unafinya hiyo posting, unapost huko kidhani unakuja hapa kutuwekea content.
Na unafurahi sana ati ngoja kwanza nione, ati wacha nione views.
Those are it's not the kind of content we watch. Ina trend. Kwanza huyo amecheka kama shame on you for finding satisfaction in such kind of content. Shame on you. Rethink about your life. Ask for God's forgiveness.
Very useless.
Jua hata Mungu hawezi kusamehea mtu kama wewe. What is that? Anaweza tu revenge.
Najua ili umimic mtu nini ile venye kuongea kama Raila, kuongea kama Kibaki, kuongea kama Moi.
For good cause. What is this you are mimicking?
Yes. Masikio kubwa wewe.
So guys, hebu tufikishe hapo history yote, kwa sababu last week until now it is still, it's one thing. Kama si ati governor ameamka akasema hivi, ni hizi videos zina trend.
Wewe hakuna kitu positive.
Kama si ati Monas wameenda wakastorm, inakuwa ni kama ni kitu mbaya. It's some guys, We try to cope with our situation. I know kuna very different ways za kudeal na situation difficult kama hii yenye ina involve emotions. So we try to find other ways zenye ni healthier, zenye zina suit kila mtu, because this is not the way and this is not the how we are brought up. Sisi we are a generation that is learned, but we are never told at a school, not unless ulisomea sijui kishule kigani kia mafefeni. You are always taught to live with people with disability and treat them equally because huyo mtu ako equal as you. But wewe unachukua simu unaanza kujirecord, ukipost, ukiangalia mtoto wako. Shame on you. Shame on you. And it is time we let our baba rest in peace. Mi sitaki kusikia kitu kingine inatokea huku, inatokea huko. As it is, while he was alive, he had too much to deal with as a prime minister, as a person himself. Hata kama sanya yuko kwa government, bado mambo ziko zinamfuata.
As a father, grandfather.
As a father, as a husband, as a grandfather, as a mtu mwenye alikuwa na responsibility kubwa ya nation kwa mabega yake. Do you know by the time Raila na let go akufe, do you know he had to fight? Kwa mind yake anasema hapo penye anaenda sasa kukufa, unajua kwa mind yake alikuwa anasema, "God, I cannot come right now because what about the nation Kenya?"
Alikuwa kidogo akue AU chairman.
Najua alikufa akitufikiria even in his last breath. Hakuna msa alikuwa na, yani huyo msa alikuwa ametuweka mbele. Najua alikuwa na negotiate na God, anasema na what about Kenya, nimewaachaje? What about nimewaachaje? Alafu mnataka hapa ikwe tukiomboleza, mnataka kwanza kuleta vitu za left, right and center. We don't like.
I wish watokea watandike nyi wote mlikuwa mnafanya hizo vitu.
Wanafaa watandikwe anyone na anybody who talked negative. Nyeri governor, Governor Nyeri, ama sijui anasemwaje.
Ama hata yeye ajui anaweza nyuria.
Kwani this world is not our home. It is not our home. For you to just stand there, mtu amekufa, unaanza kusema, "Oh, I'm so happy because mipango ya Mungu." Mungu, usiingize Mungu kwa mambo yako.
Yeye nadhani atakuwa governor forever.
Kuna kila mtu anaacha hii mambo yote ya dunia ni ya kupita. Before us 80 years ago, Raila amekaa 80 years, a lot of things happened 80 years. Unakuja hapa umeingia governor 5 years, unataka kuanza kutuambia vitu. Wewe, mimi nimekasirika sana. Mimi hata sitaki kuassociatiwa na leader kama huyo ati Mount Kenya. Mount Kenya gani? Kwanza hiyo mambo ya Mount Kenya inaweza isha na Rift Valley na Lakeside.
Tribalism, Mount Kenya sijui nani. Si tukue tu wa Kenya. Wewe ni wa wapi? Mimi ni Mkenya.
Na nisikia Tanzania wanafanya uchaguzi on that note ya kukua wa Kenya. And at all roads, niona Liz Jackson ako huko. Kila billboard inawekwa Mama Samia. Na ana opponent. Sasa wanaenda uchaguzi aje na ana opponent?
Hakuna billboard ya opponent.
Ati na pia hana
Unaona venye unaona blue band sijui nini? Mama, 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 mama.
Aki Tanzanians.
Alafu ule anaitwaje? Huyu wa
Opposition.
Opposition. Kuna sijui ni nani kwa opposition. Yeye anaenda tu sijui kufanya, ameshikwa.
Ameshikwa.
One of the people wenye wanashindana na Samia kwa election. One of ameshikwa tu, wewe umewekwa tu kwa gari.
Mimi nashanga, hebu niambie kama si baba huyu baba wetu huyu baba Raila. Hebu niambie hatungekuwa tuna enjoy what we enjoy today. Ungekuwa unasikia unaenda kusimama unashikwa na hakuna mtu anajitokeza kuku. Saa hii unajua baba alituonyesha kutokea kwa streets. But then ameacha generation strong sana. Hata mali ali let go ni kujua ameacha watu nyuma wenye hawataitikia nchi iende hii. Saa hii ushike mtu utatoka huko utatupia huyo mtu. Ati mtu alikuwa anaenda kukampeni na amejiamini Wajackoyah huko ni president.
Utaona
Alafu unamshika juu ya manifesto zake. Tutatokea huku. Nasikia hebu niambie watu wako kwa era gani?
Tanzania.
Watajaona kana ni lini kama that's the case.
Hapa mtu anashinda tu amejam.
Leo hizi story hazibambi. Anyway, our former Prime Minister, rest in peace. Tuka tunakupenda. You left a very powerful generation behind you. We learn from your footsteps. We are following your footsteps. Mimi hata venye ni stories zilikam na sahii mali tumefikia, na kumbuka tule msana alikuwa anasema tukiwa Gen Z maandamano, Baba rest, baba hata usitokee. Saa hii sasa hii vita ni yetu. Nakumbuka tu hivyo, najua you've left a generation behind. Ume left a very powerful, strong.
Strong generation. We know how to fight.
Everything is good. Yeah, yani hata ukiwa mahali huko ukiangalia, just look and jua wewe what you did, it didn't go in vain. You have in, because as we grew watching you as our hero, tulikuwa tunajua tu you are somewhere, championing for the rights, justice, democracy, saying this is what should happen, unapigania haki zetu. So me, I don't know him any other way. I know him as such kind of a person.
Imagine Raila sijai muona in person.
Ushai?
Sijawahi muona.
Imagine, kai.
But you see, he has been part of our life.
Lakini hai, how come sijai muona in person?
I don't know. So baba, umetuacha, si tutasukuma mahali ulituacha, kazi yenye ulituachia. Sisi tumeonanga vile unapambana na kazi. We have the notes, we have the know-hows. As much as tutafika mahali pengine tunashindwa tutafanya nini, but we shall believe in what you taught and what you've left us. Niliona hadi Zanzibar walimourn, kuna ile video walikuwa wanafanya wakiruka wakisema today the world stops as we mourn the great leader, na wakasema we should not just condole with him ama mourn him in tears, we should continue with his legacy of what he taught in us. That's how we should remember Baba, because he should live on in us until generation ingine na ingine na ingine. Watoto wenye hatujazaa, they should know about our hero, wenye watazaliwa na watoto wetu like that, si ndio?
Kabisa. We should generation ya hii we have been taught we fight for you, fight for what you think is right. Tutaitransfer kwa hiyo generation nyingine.
Yeah, you transfer. And nilikuwa naona watu wanasema either ekwe kwa pesa ama ekwe kwa statue.
Statue.
Something must come up, ama tu something ikuwe named after him.
Kuna mwingine alisema tuwatoe coin ya 80 bob iko na picha ya Raila.
No, noti, niliona noti ikuwe na picha Raila, of which is still a good thing, but hiyo sitaki.
Noti ya 80 bob.
Kama juzi walikuja wakatoa wakatoa hiyo pesa wakaleta ingine, kama with time itakuja itolewe walete pesa ingine.
40 bob. Walituchenjia noti.
Tutaki kitu inatolewa, tunataka kitu ina last for a lifetime.
Na waname street moja Nairobi, Raila Odinga Avenue, vitu ka hizo.
Raila Odinga, yeah. Yeah, street na university, because he was an engineer and he loved it.
Raila Odinga University.
And all hizo vitu zenye aliapply zikakuwa of impact to us. Watafute tu kitu inadili na hizo vitu wa mname. Also, nilikuwa nataka kusemaje? So wa mname imepotea. Hebu nitakumbuka. Wa mname Raila wetu, tulikuwa tunampenda. Until we meet again, it's been a long day without you, our Prime Minister. But we shall see you soon when we come. We celebrate you, actually. It's a celebration. Me, I celebrate him. I choose to celebrate you. And that is all we have to say. And until next time.
See you again next time. Wacha cyberbullying ama kichwa yako ikuwe mwenda wazimu. Let's grow up. Let's be one people. See you next time. Ya leo hata imekuwa tu na huzuni mingi. See you next time, people.
Na I hope hizo mambo zimeisha. Mambo za kila saa inatokea around hiyo kifo hatutaki. Wachaneni na Raila, rest in peace. Bye guys. Bye.
See you later.